Daktari, haki ya Mungu sitaki mchezo mlionichezea. Yaani mmenichezea cheusi chekundu, mkanipatia mtoto ambaye sio wa kwangu, nikalea kwa wakati wote huo. Tena mtoto mwenyewe ni pasua kichwa, pasua kichwa kweli kweli. Namtaka huyo daktari aliyepima hiyo DNA niweze kumuona hapa, kwa sababu hawezi kuniletea mchezo. Akaniletea mashetani ndani ya nyumba yangu, akaleta shetani badala ya mtoto. Hata kama Daudi nilikuwa na shida ya mtoto kiasi hicho, lakini huyo daktari atanilipa gharama zangu zote za kulisha ile ng'ombe kule nyumbani, chakula changu.
Mzee, unafuga ng'ombe nyumbani kwako? Hapa ni hospitalini, ni hospitali ya kutibu binadamu, hatuhusiki na masuala ya mifugo. Hii sio hospitali ya mifugo, mzee wangu. Daktari gani ambaye unamhitaji hapa? Kwa sababu umeniacha njia panda.
Bado utabaki katika njia panda, kwa sababu hiyo hospitali inaonekana ni ya mkengeukaji. Sasa nitakuwaje naamini hapa? Nilikuja kupima DNA, nilikuja kutafuta mtoto nikapima DNA hapa, mkaniambia ile DNA ni sawa, yule mtoto ni wa kwangu. Mara leo mke wangu anarudi nyumbani, jana usiku nimeshachanganyikiwa, hata kichwa changu hakifanyi kazi vizuri. Mara niambia sasa ile DNA sijui haikuwa ni sawa, tunatakiwa tukapime tena. Wakati ile ng'ombe kule nyumbani nimeshailisha muda wote, na ilikuwa inaniletea kiburi. Nilikuwa siwezi kuifukuza sana kwa sababu ni mtoto wangu.
Aha, mzee wangu ungekuja na kusema hivyo. Kwa kweli lipo tatizo la namna hiyo, kwamba kiukweli DNA zilikuwa zinakosewa. Na kusema la ukweli, nikwambie tu mzee wangu, tunaomba radhi kwa hilo, na tayari tulishalitangaza na swala hilo linafuatiliwa polisi. Ni watu wengi sana ambao walilalamika, kwa hiyo tukaona tusitishe hicho kitengo, na pia yule mtu ambaye anahusika bado kesi yake iko mahakamani.
Mimi Daudi nitahakikisha amefia huko gerezani, kwa sababu hawezi kunifanyia mchezo, hawezi kuniletea takataka nyumbani kwangu. Na nilipomwangalia yule mtoto siku ya kwanza, mimi na yeye hatukuendana. Ni kwa maana gani? Kwamba mimi sikuwa baba yake, lakini kwa sababu niliamini kwamba vitu vya science tayari vimeshasema kwamba mimi ni baba yake, nikasema wacha niwe mpole, lakini sikujua kama kuna hili ambalo limenishika mimi ndani ya nyumba yangu. Daktari, mmenichezea mchezo, mtanilipa.
Mzee wangu, hata sisi wenyewe tumepata hasara kubwa sana. Kwa kweli ni hasara sana kwa sisi kuweza kuwa na kitengo kama kile, kina vifaa vyote, lakini mtu ambaye tulimkabidhi ndiye ambaye aliyetuangusha. Mzee wangu, mimi naona swala hili kwa sababu liko polisi, hebu tuliache polisi waweze kulisimamia, tujue mpaka mwisho wake litakapofikia ni wapi.
Paula na Zubeda, kuna kitu nataka niwaambie. Daudi amesema kwa yeyote ambaye anataka kukaa hapa nyumbani ni lazima akapime hiyo DNA. Haina uchaguzi wowote. Ni lazima kila mmoja aende akapime DNA. Na mimi pekee ndo nitakayewapeleka mkapimwe hizo DNA. Ni vema hata mmoja wenu asije akapanga mbinu yoyote, labda anataka kuondoka ama la. Hili swala ni swala la muhimu sana. Mimi sidhani kama nyinyi nyote hamtaki kuelewa kwamba Daudi ni baba wa nani kweli. Kuna haja gani jamani ya mimi tena kwenda kupima DNA wakati tokea awali nilifahamika kama mtoto wa Daudi? Eti ina maana wewe mama hufurahii mimi kuweza kuwa mtoto wa Daudi? Unatamani kwa kila hali na mbinu zote ili uweze kuniondoa katika hii nyumba. Tafadhali, mimi ni mtoto wa Daudi bwana. Sidhani kama kuna mtoto mwingine atakayetokea wa Daudi. Nadhani unatamani sana huyu aweze kuwa ni mtoto wa Daudi, lakini sio mtoto wa baba yangu. Mimi Daudi ni baba yangu. Hebu mwangalie huyu aliyekwambia mimi nataka kuwa mtoto wa Daudi ni nani? Unaweza ukabeba na Daudi mwenyewe ukaondoka naye. Sikiliza nikwambie we Paula, eti kusema kwamba wewe ni ndugu yangu haimaanishi kwamba eti kwamba mimi natamani kila kitu ulichokuwa nacho. Hata litabia lako lenyewe mimi hata sitamani kuweza kuwa na litabia kama la kwako. Alafu wewe mama anaongea, unaanza kukaa, unaanza kumbishia mama. Sote tutakwenda hospitali. Mimi najua sio mtoto wa Daudi na ninafurahia kuweza kuifanya kazi yangu ya ndani na kumsaidia mama Junior. Wewe utajuana na Daudi wako. Hebu nisikilizeni nyinyi, wacheni kubishana kama watoto wadogo. Kinachotakiwa hapa ni sote sisi kwenda hospitali nikaweze kuwapima nyinyi. Hakuna hata mmoja wenu atakaa katika hii nyumba bila kupimwa. Zubeda, tumeshaongea sana mdogo wangu. Huyu Paula jeuri yake aanze kuandaa mabegi, kwa sababu unang'ang'ania mtoto wa Daudi. Una uhakika gani? Nimeshakwambia DNA ilikosewa, unang'ang'ania tu. Na bora uombe uwe kweli mtoto wa Daudi, Kwa sababu usipokuwa mtoto wa Daudi na jeuri uliokuwa nayo, sijui nani atakaye kusaidia. Utarudi kule kule kwenye vumbi ulipotokea, kwa sababu huna nidhamu. Mama, kwa kweli sitoweza kukaa huku kijijini kwa muda mrefu. Hebu angalia, hakuna kitu chochote cha msingi mimi Clara ninachoweza kukifanya hapa. Inabidi nirudi mjini nikajitafutia maisha, hata kama sitorudi kwa dada, lakini nitajaribu hata kwenda kwa yule bosi ambaye alikuwa tayari aanze kuniajiri. Mama, kwa kweli maisha yangu hayataishia hapa. Wanasema kwamba ukitaka kufanikiwa, toka na kaa mbali na yale mazingira ambayo ulikozaliwa. Mama, sikiliza nikwambie, hapa hapanifai kwa sasa.
Yaani unapanga kabisa kuniacha? Mama yako ni nani atakayeniangalia? Angalia wanakijiji wanavyoniangalia vibaya, lakini wewe hulioni hilo. Leo au kesho ukakuta mama yako amekatika kama mti akafa, utathubutu kuja kulia? Unaenda unatafuta pesa. Hizo ni pesa gani ambazo unaenda kuzitafuta ambazo hazionekani? Sikiliza nikwambie, hakuna mahali utakapoenda, kwa sababu mimi nimeshakaa na wewe na kuweza kuongea na wewe kwa muda mrefu, lakini unaona vile, yani hata baraka za mama yako usizingatii.
Mama, haya ndio maisha kweli ambayo unataka niishi hapa kijijini? Kwa kweli mama, mimi sielewi. Hakuna maisha yoyote ambayo mimi labda napata kitu chochote hapa. Zaidi sana tu nakutana na mauzi. Na hao watu kama kina mwenyekiti wanataka wanioe mke watatu, sijui wa pili, sijui wangapi. Mama, ningekuwa basi angalau basi nina vitu ambavyo nimeandaliwa na nyinyi wazazi wangu. Hakuna chochote mlichoniandalia. Mama, huu ni wakati wangu wa kwenda kupambana. Kesho yangu itasimamiwa na mimi mwenyewe.
Hebu nisikilize, hao mwenyekiti asikutie pressure. Mwenyekiti ni mtu ambaye anapenda tu watoto wadogo. Mwenyekiti kila mwanamke anayemuona anamtamani. Ni mwenyekiti, ndivyo alivyo. Hata mimi mama yako nikipiga sopsop atanitamani na kuanza kuniita kama vile ni binti mdogo ambaye ana manyonyo yaliyosimama wima. Lakini asisahau kwamba mimi ni mzee, ziwa langu limekaa muda mrefu. Sikiliza nikwambie Clara, mimi sikatai wewe kwenda huko mjini, lakini mjini kwako hakuna faida.
Mimi nimeshafanya maamuzi mama, nitakwenda tu, sina njia nyingine. Vipi, unaendeleaje mdogo wangu? Na kuona kwa sasa kweli unatakata. Yawezekana kweli Sebastian anakutunza vizuri. Hakikisha kwamba unamsoma vizuri na kumwelewa kila kitu, asije baadaye akaja akakuletea michezo michafu. Na mimi nawabariki na kuwatakia kila laheri katika hilo penzi lenu liweze kudumu. Kudumu ndo kitu ambacho tunachokiomba. Umesikia mdogo wangu Maimuna?
Nakusikia dada yangu, lakini yule mwanaume ungejua jinsi anavyonisoma. Yaani ananisoma kama kijalada cha kale. Kila wakati nikifanya chochote unasikia hicho sipendi, kile sipendi, kimekaa Kiswahili sana, sijui nini. Yaani anataka kunibadilisha mimi, anipeleke yani niwe kama yani mtu wa uzunguni, wakati anasahau kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa Uswahilini, na Uswahilini ndipo ambapo ninapoishi na ndipo nilipozaliwa. Sijui kwa nini hataki kulielewa hilo jamani.
Maimuna mdogo wangu, haraka haraka haina baraka. Nenda taratibu. Kama Sebastian ni wa kwako, ni wa kwako tu. Hakuna chochote cha kukimbilia wala hakuna chochote cha kuharakia huko. Sikiliza nikwambie Maimuna, mimi ninavyomjua Sebastian, kabla hajawa Sebastian huyu ambaye alikuwa ni mnyama, Sebastian akipenda anakuwa amependa kweli, na mpaka sasa hivi ameamua kuchunguza, maana yake anahitaji mke sahihi katika maisha yake. Sasa kwa nini wewe usikae na kutulia jamani? Ni kitu kidogo tu, huu mtihani wake utaupita.
Tatizo dadangu, unaweza ukatulia tena, umetulia kweli kweli, alafu unashangaa mara ghafla mwanaume mwenyewe kayeyuka, ameshakupeleka wewe, nakwambia mara sijui huku mara huku, yani amekuchanganya kakuchanganya kweli, alafu baadaye akakuacha tu hapo, unatoa macho na kuambia hata hujui wapi. Dada yangu, mimi nilishakuwa na boyfriend ndugu yangu, nikwambie tu ukweli, najua nina mume, najua huyu mwanaume ndo atakuja kunioa. Mara ghafla nashangaa kaoa mtu mwingine. Sinaona tu status jamani.
Huna haja ya kumfikiria hivyo. Huyu Sebastian hatakuwa kama huyo aliyepita. Unatakiwa usahau ya kale. Ina maana mimi ningekuwa nakumbuka ya kale, sidhani kama ningekuwa na date na shemeji yako sasa hivi. Tafadhali kuwa mvumilivu.
Sasa na wewe unataka kutoka uende wapi?
Yaani badala uje unisikilize mama yako, nimetoka hospitali kwenda kumsalimia huyo nani, Joseph. Joseph nasikia ni mahututi, ni mipira tu imewekwa huko puani, ikawekwa huko mgongoni, sijui kwenye meno, hawezi hata kula. Sasa badala uje ukae hapa tuweze kuzungumza ni dawa gani za kienyeji zinaweza kumsaidia, kwa sababu hata yule mtoto hajanipa nafasi ya mimi kuingia kule hospitali na kwenda kuongea na Joseph. Yaani wananiweka kama adui wa Joseph wakati mimi ni dada yake.
Hivi we mama, ni lini utajifunza jamani? Unajua mama, unanishangaza sana. Ni tabia gani hiyo? Si ulishafukuzwa? Yaani huo ulemavu ni wewe umemsababishia. Na bado wewe ukajibeba tena mzobe mzobe kabisa na kanga ukafunga vizuri. Eti umeenda kuongea na Joseph. Yesu. Yaani we mama unapenda kututia aibu. Wewe ni mtu wa namna gani? Florence alishasema kwamba ataenda alafu ataleta taarifa. Sasa umeenda, umefukuzwa. Umetembea tu bure.
Damu ni nzito kuliko maji. Ulitaka nikae hapa nyumbani nikae tu hivyo? Hata kama ni mimi nilimsababishia matatizo, lakini kwa wakati ule nilikuwa na hasira. Hiyo hasira kwa sasa sina tena. Inabidi aweze kunielewa. Yule mtoto wake yule Sara ni mfupi na akili yake ni fupi, hawezi hata kufikiria vizuri hata kidogo. Mimi ni dada yake na Joseph. Ninajua vizuri Joseph alikuwa akiumwa anapewa hata dawa gani. Sasa yeye anamkimbiza huku, anamkimbiza kule, anamficha huku, anamficha kule. Hiyo ni nini sasa? Wewe umewahi kuona wapi?
Ama kweli dunia simama nishuke jamani. Maanake mambo yamekuwa ni mengi. Yesu. Huku mama anasumbua, huku mambo yangu yenyewe kichwani. Hivi we mama utasema mtoto mdogo? Ndio kwamba unazeeka unakuwa mtoto mdogo ama ni kitu gani? Unajua mama, mimi hata sikuelewi. Ni vitu gani hivi ambavyo unavyovileta huku nyumbani? Vitu vya ajabu ajabu tu na hovyo. Jamani, hebu niache mimi niende na shughuli zangu. Huyo Flora atakuja kutueleza mambo yote.
Mdogo wangu, nimeshalielewa tatizo lilipo. Nimeenda kumwona baba na kuweza kumwambia yale yote ambayo yanayotokea huku. Lakini baba, unajua kwa ule ushirikina wake ambao uliokithiri, tukimpa nafasi ataweza kucheza na sisi sote. Na tatizo lako Chiku, hautaki kusimama katika maombi. Maombi pekee ndio yatakayo kutoa hapo ulipo. Unajua baba yetu ana mambo meusi, ana mambo mengi sana ya ajabu. Kama mimi ningejikabidhi kwa mizimu, ina maana ningekuwa mtoto wa mizimu leo hii, na wala nisingekuwa hivi unavyoniona leo.
Sasa dada, baba alisema mimi siwezi kusoma na hakuna kitu chochote kitakachoingia mimi ningepelekwa hapo shuleni. Si unaona tu unachezea pesa zako za bure. Dada, mimi naona tu niwe tu mama wa nyumbani. Mimi naweza kufanya kazi za nyumbani na niko tayari. Na huyu mtoto wangu atakula kile ambacho kitakachopatikana. Sio lazima tuanze kuhangaika huku na kule. Dada, najua unaniwazia mambo makubwa, lakini baba hawezi kukubali mimi nikapata mambo makubwa hata kidogo.
Unajua namna unavyoniuzi Chiku, unajua namna gani unavyonikasirisha. Ni kwa ajili ya kumpa baba pongezi zake. Unawezaje kufanya kitu cha namna hii na kupambania? Huyo mtoto wako utampa kipi ambacho ulichokuwa nacho? Unamiliki nini mpaka sasa hivi? Sio kwamba nakutukana mdogo wangu, lakini nakwambia ukweli. Maisha yako uliopita usitake na mtoto wako aweze kuja kupitia. Uliona alivyokuwa ya tabu, uliona alivyokuwa ya kutengwa. Usimkabidhi baba akaja akafanya mambo ya ajabu hata kidogo, haitokuwa vizuri.
Mimi sikatai dada, hata nilikuwa tayari kwenda kusoma, lakini sasa nikifika pale shule, we mwenyewe umekuwa mwenyewe umeona, nalala tu nalala tu. Wakati wenzangu wanafanya mitihani, nasoma vizuri, naelewa vizuri. Nikifika kwenye mtihani hakuna chochote, nakuwa nimesahau. Wakati mimi huwa nilikuwa nakumbuka chochote, kila kitu nikiwa hapa nyumbani. Sasa dada, kama sio baba ambaye anafanya hivyo, ni nani mwingine? Unajua kabisa mimi siwezi kushindana na baba. Najitahidi lakini nashindwa.
Haiwezekani. Nitakupeleka kwenye maombi ukaombewe, mdogo wangu.